Hata mwanga.
Hakuna hata mwanga.
Kwani tatizo ni nini?
Hamna tatizo, ni maelewano tu.
Lakini maelewano hayo yamefikia wapi mpaka sasa?
Yatafikia vizuri tu.
Feisal atarejea Yanga?
Hapo siwezi kujua, wataamua TFF.
Yanga wenyewe mpaka sasa wamewaambia nini nyinyi kwa upande wa Feisal?
Hawajatuambia chochote, maamuzi yote yako TFF.
Labda unachoweza kuwaambia mashabiki wa Yanga?
Siwezi kuambia washabiki wote. Yaani haya mambo yote wataamua TFF.
Lakini pia kwa upande wa Feisal sasa hivi atarejea wapi? Maana tumeona alikuwa Dubai.
Huwezi kujua wapi ataenda.
Tunataka tufahamu status ya Feisal, ni mchezaji wa timu gani?
Bado siwezi kuongea lolote.
Tuliona alikuwa Dubai, alikuwa yuko wapi kule? Na timu tayari ameshaitwa.
Ndio, siwezi kuongea hiyo, siwezi kuiongelea hiyo.
Lakini Feisal labda ili kuendeleza kipaji chake Mungu alichomjalia, hivi sasa atakuwa wapi kufanya training?
Na anategemewa.
Hayo maamuzi yote watatoa TFF, siwezi kuliongelea hilo swala. Ni maamuzi ya TFF, wao ndio wenye mpira wao.
Lakini kuna dalili njema eh?
Mambo yote ya TFF wataamua. Siwezi kuongelea lolote. Yaani nikizungumza chochote nitakuwa ninakosea. Nitakuwa navuka mipaka ya chama cha mpira.
Na lini mnakuja tena hapa?
Kwa nini?
Pengine TFF wameambiwa mrudi lini hapa?
Mpaka bado tunarudi tena baadaye saa 8. Tunaenda tunarudi tena saa 8.
Viongozi wa Young Africans pengine walikuwepo leo?
Walikuwepo.
Kwa muda huu mnaelekea wapi pengine?
Tunaenda kusali, tunaenda kupata kusali and then tupate chakula and then tutarudi.
Na pengine kwa namna unavyoliona hii issue inaweza ikachukua muda mfupi kuisha, kwa sababu Feisal ni mchezaji na anategemewa.
Hayo maamuzi yote watatoa TFF, siwezi kuliongelea hilo swala. Ni maamuzi ya TFF, wao ndio wenye mpira wao.
Lakini kuna dalili njema eh?
Mambo yote ya TFF wataamua. Siwezi kuongelea lolote. Yaani nikizungumza chochote nitakuwa ninakosea. Nitakuwa navuka mipaka ya chama cha mpira.